Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu mnaotufuatilia katika kipindi cha kujibu masuala yenu kutokana na kauli za maulama kuhusiana na masuala hayo ambayo mmetuletea, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe mimi pamoja na wenzangu walioasisi ukumbi huu na kuendeleza na kuusimamia na kila aliyeshiriki, atupe ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira, na tuwafikishe kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema. Kisha tutaendelea na kunakilieni jawabu za masuala ambayo mmetutuminia na ambayo mmetutumilia au mmetutumia katika siku zilizopita. Na kwa leo suala la mwanzo ambalo tutalianza kwa kulijibu linasema: je, nikimtolea sadaka maiti wangu mimi napata fadhila zipi? Jawabu ni kwamba ilmu ipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bila shaka jambo la kheri ambalo mtu analifanya japo kwa ajili ya mwingine, basi inatarajiwa na yeye vile vile atanufaika na kheri ya jambo lile. Na imethibiti katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amri ya kutolewa sadaka maiti. Kwa hivyo maiti tunatakiwa tumtolee sadaka katika mambo ambayo yatamfaa kule akhira, ikiwa atakuwa yeye ni mwema hapa duniani, basi mojawapo ni sadaka kama ilivyokuja katika amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu akimfanyia sadaka maiti wake, hususan ikiwa ni sadaka yenye kuendelea au sadaka nyingine yoyote ile, hata ya kugawa mali kwa mayatima au chakula na mfano wake, na kusudia maskini, ikiwa vile vile mayatima na mfano wa hao ambao ni wahitaji, basi bila shaka thawabu zitamfika yule ambaye anafanyiwa sadaka hiyo katika maiti, ikiwa alikuwa ni mtu mwema. Na huyu ambaye anamtolea sadaka vile vile anatarajiwa na yeye kupata kheri na thawabu vile vile ya sadaka ile. Wallahu a'lam.